Viongozi mbalimbali walikutana kwenye hoteli moja hapa jijini kwa dhifa maalum iliyoandaliwa na kamati ya wataalam wa katiba. Lengo kuu ikiwa ni kutoa shukrani kwa wote waliofanikisha shughuli ya kupatikana kwa katiba mpya.
We recognize the fact that constitution making is not about just sitting and technically writing a constitution. There are many people who played a role. We appreciate our development partners who helped us a lot in terms of financial resources, in kind contribution, civil society groups who went out there to try and help Kenyans understand the constitution. So it was really to thank them because our journey is coming to an end.
Hafla hii pia ilitumika kuwapa buriani wanachama wa kamati hiyo ambao muda wao unakamilika hapo siku ya Jumatatu ijayo. Akihudhuria hafla hiyo, naibu mwenyekiti wa Standard Group Paul Melly alilimbikizia sifa na kamati hao huku akikariri kwamba mwingilio wote ule wa kisiasa huenda ukaathiri ufanisi uliopatikana kwenye shughuli hiyo.
And one aspect which is critical is that the political class must engage in proactively in matters of implementation of the Constitution, so that the Constitution is implemented in a manner that is desired to help promote national harmony and cohesion, and at the same time to facilitate the devolution of resources.
It's not about who chairs the oversight committee or who does what. It's about delivering on the promises on the new constitution, because that's really what Kenyans want.
Kamati hiyo inakamilisha utendakazi wake mnamo siku ya Jumatatu pamoja na kuwasilisha stakabadhi muhimu kwa hifadhi ya kitaifa na asasi husika za serikali.